Anaitwa Saidi Matimbwa Tajiri. Eti anaitwa Saidi Matimbwa Tajiri. Wapenzi watazamaji, ngoja kwanza tutazame matukio ya mechi waliocheza.
Yanga Sports Club dhidi ya Stand United, chama la wana kutokea mkoani Shinyanga.
Namna hiyo, moja kwa moja twende katika tukio la kwanza.
Yule ni Aziz Ki kwa Dube, umekataa mpira kupita katikati ya miguu ya mlinda mlango Amiri Peter Mashenji.
Twende katika tukio la pili.
Max Nzengeli kwa Stephane Aziz Ki. Aziz Ki!
Anafunga goli la kwanza, ila kusema ukweli,
Unaweza ukatoa sifa nyingi sana kwa Stephane Aziz Ki na usimalize.
kwa mambo makubwa anayofanya, tazama alichokifanya.
Mwamba wa Gadugu Stephane Aziz Ki akaona kabla ya kufunga ampe kwanza mateso Amiri Peter Mashenji,
Namna hiyo, golikipa wa Stand United.
akateseka na mateso ya Mashenji na Stand United. Ni furaha kwa wananchi, furaha kwa Young Africans, furaha kwa Stephane Aziz Ki.
Twende tukatazame tukio la tatu.
Kwa Stephane Aziz Ki tena, Aziz Ki ameweka ndani. Oh, yes!
Assist kutoka kwa Aziz Ki, ila aliyefunga goli.
Nixon Clement Kibabage.
Namna hiyo, anafunga goli la pili.
Nixon Clement Kibabage anatumia vyema maarifa ya Stephane Aziz Ki.
Namna hiyo, twende katika tukio la nne.
Triple C Chama kwa Prince Dube. Max Nzengeli offside.
Twende tukatazame tukio la tano.
Ikiwa tena Chama. Chama!
Anafunga goli la tatu Clatous Chota Chama.
Rejea tena maneno niliyosema muda mchache uliopita.
Ulisema Chama ni fundi, hafananishi na mtu yoyote huyu Clatous Chota Chama.
Aliwatesa walioteseka, akawafurahisha waliotakiwa kufurahi.
Neno moja kwa watu wanaosema Chama amezeeka.
Form is temporary, class is always permanent.
Twende katika tukio la sita.
Ikiwa Clatous Chota Chama!
Anafunga goli la nne. Nyinyi mnaosema Chama hamna kitu.
Endeleeni kusema Stand United amepigwa na Butwa, na Butwa lenyewe ni Clatous Chota Chama.
Namna hiyo. Namna hiyo.
Ametengeneza assist yake ya pili ya Aziz Ki na amefunga goli lake la pili Mwamba Lusaka kwenye mechi hii.
Twende tukatazame tukio la saba.
Msenda anafinya, Msenda!
Anawafunga Yanga goli la kwanza.
Mechi nne mfululizo Young Africans wanashindwa kupata clean sheet mbele ya Stand United.
Aliyefunga goli anaitwa
Msenda Senda ameingia akitokea bench kuchukua nafasi ya Kigi Makasi captain.
na anafunga goli. Tazama alichokifanya.
Alichokifanya kwanza ni kumpa adhabu nahodha Bakari Mwamnyeto, kisha kumtaabisha bila mafanikio Djigui Diarra
Twende tukatazame tukio la nane.
wa Stephane Aziz Ki. Aziz Ki
Goli tano ambazo alifungwa Simba.
ndizo ambazo wanashindwa kuziepuka Stand United, chama la wana.
Namna hiyo. Twende katika tukio la tisa.
Anaitenga pasi, anawekewa tena Stephane Aziz Ki.
Analifunga goli la sita, lakini
Clatous Chota Chama na Stephane Aziz Ki wanaofanya mchezo wa soka kuonekana kitu chepesi.
namna hiyo Aziz Ki.
Anafunga hat-trick katika mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB. Balaa lilianzia hapa.
Aziz Ki sio mfungaji lakini anafunga.
Hapa ndipo ambapo mlaji anakuwa mpishi na mpishi kuna muda anakula.
Twende katika tukio la 10.
Stephane Aziz Ki!
Hapa unaweza kusema huruma sio malezi.
Stephane Aziz Ki amefanya yale ambayo amekuwa akiyafanya tangu ASEC Mimosas.
Namna hiyo, wewe golikipa wa Stand United.
Ni kuhakikishie kwamba hautalaumiwa. Ulichofanywa wewe wamefanywa wengi sana katika uwanja huu na viwanja vingine.
Twende katika tukio la 11.
Ambalo Lusaka Chama sasa ameitenga pasi nzuri, anafanya kazi nzuri mlinda mlango Amiri Peter Mashenji
Twende tukatazame tukio la 12.
ameghairi, nyunyiza cross, Musonda,
Wanafunga Yanga.
chuma ya nane.
Faridi Musa Maliki.
Aliwadanganya kama vile anakwenda kushoto, akasema ipo nafasi ya kuchungulia, akaunyunyiza mpira na Kennedy Musonda akaitumia vyema nafasi ya kuadhibu goli la 8 Stand United.
Namna hiyo. Dakika 90 zimekwisha, Stand United amefungwa goli 8, lakini wanaoumia Ni Simba wanakwaya wa Mwamposa.